Mmebakia wangapi huko kwenu? Mmebakia wangapi sasa hivi?
Kabaki pacha yangu peke yake na nitamuita Dr. Cheni. Kabaki pacha yangu na nitamuita Dr. Cheni.
Sina neno lolote, yaani nawakaribisha tu, wakaribie kwetu.
Au sio? Asante sana.
Nakutania. I'm just kidding.
Not kidding. Furaha yako leo imebebwa na nini hasa?
I say leo yani furaha yangu imebebwa na kila kitu, nimependa kila kitu. MC alikuwa yuko vizuri, mapambo naona wamejitahidi, chakula, maharusi, yani watu wamefurahi, nimefurahi kwa kweli.
Familia yenu ni ya aina gani?
Familia yetu ni familia yenye upendo kama ulivyoona, tumeshirikiana mwanzo hadi mwisho, watu wote wamefurahia sherehe, kwa hiyo ndio hivyo.
Bwana Salum mara ngapi umesha kuzungumza naye kama shemeji yako?
Bwana Salum sijazungumza naye sana kwa sababu bado hajakuja kwenye familia. Unajua watu wakishakuwa kwenye mahusiano sio kama vile ambavyo akishakuwa ameoa. Kwa sasa hivi naamini tutakuwa na mawasiliano ya karibu kwa sababu sasa hivi ni official, wameshaoana. Tunamkaribisha tu nyumbani kwetu.
Ulikuwa na support penzi lao kabla hawajaoana kwa asilimia ngapi?
Kwa 90% kupitia ndugu yetu. Ndio.
Okay, wewe umeolewa?
Bado.
Kwa hiyo taratibu zikoje na sisi tuje tuchukue majiko huko kwenu, panaonekana pamenoga sana.
Huko kwetu karibuni. Karibuni.
Kuna mtu anaitwa Salum Mbogo anakuangalia na kusikiliza sasa hivi.
Nani?
Salum Mbogo.
Salum. Ndo nani huyo?
Huyo ni mwingine, ukiachana Salum alioa kwenu kuna Salum mwingine, Salum Mbogo. Majina ya Salum anataka kutiririka kwenu, kuna neno gani la kuambia?
Sina neno lolote. Yaani nawakaribisha tu, wakaribie kwetu.
Au sio? Asante sana.
Nakutania. I'm just kidding.
Not kidding. Okay. Tofauti na shughuli tumeshakutana kama mara mbili au mara tatu hivi. Una uhusiano gani na mambo ya mashughuli?
Ile ilikuwa harusi yangu, hii harusi ya anko wangu. Na ndio maana nimehangaika hivi.
Of course kwa ina maana back to back kuachana na ile shughuli ukaona MC Dr. Cheni ana uwezo wa kuendelea kusherehesha shughuli nyingine. Umempendea nini hasa?
Namkubali sana Dr. Cheni, tangu muda nitamani sherehe zangu zote za familia ahudhurie Dr. Cheni.
Mmebakia wangapi huko kwenu? Mmebakia wangapi sasa hivi?
Kabaki pacha yangu peke yake na nitamuita Dr. Cheni. Kabaki pacha yangu na nitamuita Dr. Cheni.
Ana mchumba?
Ana mchumba, nitafuteni mpe.
Mimi mwenyewe.
Wa kiume.
Asante sana. Tuko na photographer wa sherehe yako na huyu pia naye anaweza akatueleza pia changamoto zake. Bana, una play part gani kuhakikisha sherehe inaenda vizuri?
Mimi na upande wa photography.
Kwa siku ya leo umejifunza vitu gani hasa kutokana na utofauti wa shughuli na nyingine?
Tofauti upo mwingi, kwa sababu tunatofautiana na style ya mapambo na watu wanapiga picha. Kwa sababu mtu anapiga picha anataka hivi, wewe unataka hivi. Of course tofauti zipo.
Kwa hiyo tofauti uko wapi mtu anapokupa idea ya kumpiga picha naona uko nao kichwani?
Unaangalia na idea na picha ilivyo na picha inataka nini. Kwa kama idea yake iko sawa unampiga kwa idea.
Bei zenu zikoje? Kwa sababu watu wengi wanahisi kama nyinyi ni watu fulani wa juu sana.
Of course ni watu wa juu. Ila bei tu bei ya kawaida.
Unatisha watazamaji pale.
Sio atishi, ndio za biashara.
Bana, mambo vipi?
Safi.
Umefurahia nini katika usiku wa leo?
Nimefurahi kwa sababu nimempata mwanamke. Nimefurahi kwa sababu nimempata mwanamke ambaye yuko natamani kwenye maisha yangu nije kumpata.
Okay, ulitumia muda gani kuhakikisha umempata?
Ni Mungu tu mwenyewe pekee ndio anamwezesha mtu kumpata mwanamke anayempenda, kwa sababu mwanamke hachaguliwi sokoni au dukani.
Okay, kitu gani ambacho uliwahi kumdanganya na mpaka leo hajagundua?
Hiyo itabaki kuwa siri yangu.
Okay, mambo vipi dada?
Safi.
Gubu la mawifi unalionaje au likoje?
Hamna, wifi zangu mimi wapole. Ndio.
Mara ngapi sijui umeshawahi kuzungumza nao?
Kufanyaje?
Mara ngapi ushawahi kuzungumza nao?
Mara nyingi tu nimezungumza nao.
Wifi yako gani ambaye unamuona na matashtiti, yani amechangamka sana?
Kwa kweli wote. Wote.
Mara kwanza kuonana nao kitu gani cha kwanza alikwambia?
Hamna, aliniambia tu yani wananipenda in short, ndio neno ambalo aliniambia wananipenda.
Mlitumia muda gani kumchunguza Bwana Salum?
Muda mwingi kama miaka 3 hivi, sasa hivi 4.
Unaweza ukaniambia sifa za watu wanaoitwa majina yao Salum in common kwamba wanakuwaje?
Ni watu wenye upendo, wasikivu, wapole. Hivyo tu, wana mapenzi ya kweli.
Kuna mtu anakusikiliza hapo anakuangalia kwa makini sana. Of course, leo ni siku yenu ya historia pekee, labda kitu gani ambacho umekienjoy sana usiku wa leo, especially kwamba harusi yako yameendeshwa na MC moja nguli sana hapa nchini Tanzania, MC Dr. Cheni. Unaweza ukazungumziaje?
Kwa kweli nimempenda. Kwanza MC amenifurahisha sana, nimempenda. Amechangamsha sherehe yetu. Pia mume wangu amependeza. Nampenda, amependeza.
Bana, rudisha hizi sifa bana.
Asante sana mke wangu. Na umependeza pia sana.
Okay, kwa pamoja sisi tunasema timu Sherehe Yako tunamaliza kinamna hii. Leo tuko katika ukumbi wa Christian King. Huu ukumbi uko maeneo fulani ya Tabata hapa. Of course ni ukumbi fulani wa kanisa ambao uko poa sana. Na nyuma ya kamera ni Mbogo Junior. Of course kipindi ni Sherehe Yako na mimi naitwa Medi. Hii kipindi cha Sherehe Yako kinatiliwa nguvu kubwa ya 100% na MC Dr. Cheni. Of course sisi tunamaliza kinamna hii. Unaweza ukaendelea kutufuatilia kupitia page zetu za Instagram. Unaweza ukatufollow pale kama Sherehe Yako, lakini pia kuna page yetu nyingine ya Cheni TV. Lakini pia ili uwe wa kwanza kabisa kupata vipindi vyote tunavyovizalisha hapa, unaweza kaingia Play Store na ukapakua application yetu, lakini pia ukasubscribe YouTube channel yetu. Asante